Hakika kama safari ya mauti, binadamu huzeeka kwa wale watakaokuwa na umri wa kula chumvi sana. Hata hivyo, matamanio ya kuishi maisha marefu zaidi yameibua changamoto za kiusalama na kiuchumi katika jamii, hasa kwa wale wanaoonekana kuwa na mvi. Wakati wa uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, kulianzishwa mpango wa Inua Jamii kuwapiga jeki walio na umri wa miaka 70 na zaidi ambao walipewa shilingi 2,000 kila mwisho wa mwezi ambazo wangetumia kulipia bima zao za afya katika NHIF. Zikijumuishwa na malipo ya uzeeni NSSF, zilipaswa kuwasaidia kumudu maisha yao ya kila siku, ila kwa sasa waliofikisha umri huo wamekuwa wakihangaishwa, huku baadhi wakisalia kama takwimu bila kitu mfukoni.
Saa ingine mtu anafika wakati wa kupatiwa hiyo pesa haipatikani wakati wanaitaka anahitaji.
Ingefaa sana kuwe na maafikiano hayo ya kulipa watu na wakati ambao umefaa.
Kuhusu huduma za matibabu, vituo vingi vya afya havina sehemu maalum za kuhudumia wazee pekee.
You go back frustrated, the disease continues, you go on suffering.
Mjini Gatundu, funza wamekuwa kero kubwa kwa wakongwe. Baadhi wameachwa nyumbani bila usaidizi na inakuwa vigumu wao kujisaidia kulingana na hali walio.
Wanashindwa na kuoga, hawana hata ya chakula.
Nyinyi mnaona tu hawa, lakini wenye wako manyumbani ndio wengi.
Mbali na hayo, lipo tatizo la kutotakiwa katika jamii. Kulingana na shirika la Utu Coalition, wazee huuawa kila siku kwenye kaunti ya Kilifi kwa kisingizio cha kuwa wachawi. Katika kaunti ya Kisii, wazee pia wanakabiliwa na tishio hilo.
Ilianzia saa 1 ya usiku kutusiwa na kutukanwa. Niliona watu wanakuja mbio, kaingia ndani ya nyumba, mimi pamoja na bibi yangu tukafunga mlango.
Huyu ni Mkala Chitipwa, mkazi wa Kilifi. Aliponea kifo mwezi mmoja uliopita. Sasa amepatwa na kiwewe.
Huwa naangalia mlango, pengine naona naweza kuingiliwa tu, manake hawa wenye kuua wazee wamezidi sana siku hizi.
These are not cultural practices of the Abagusii people or the Mijikenda people. These killings can be traced to colonial underpinnings.
Mtaani Kawangware tulikutana na Muthoni, ajuza wa miaka 85. Aliwekeza alipokuwa kijana na sasa ana nyumba za kupangisha. Muthoni aliyejaliwa watoto saba anategemea nyumba hizo kulipa karo za wajukuu wake. Hata hivyo, analalamika hapati amani kutokana na wanawe wawili ambao ni waraibu wakubwa wa pombe.
Sio, hatuwezi kupigana. Polisi hiyo tulienda tukamsitaki tukafanya nini? Polisi akiwapea ngiri 5 basi.
Kulingana na hesabu ya watu ya mwaka wa 2019, asilimia 6 ya watu nchini Kenya wana umri wa zaidi ya miaka 60, hii ikiwa ni takriban Wakenya milioni 2.7.
Hatuna haja ya mambo mengi. Haja yetu ni tupate chakula na tulale vizuri. Tungojee Mungu wetu.
Rais William Ruto ameelezea nia ya kuongeza mchango wa Wakenya katika hazina ya malipo ya uzeeni ili kuwanusuru walioajiriwa kwa siku za usoni, ila wanafanya kazi zisizo rasmi wanasalia bila mikakati kabambe ya jinsi siku zao za uzeeni zitakavyokuwa. David Kagina, K24.